Karibu Tuzo Online.
Wala maendeleo ya mpira. Na ni kwa sababu gani? Bumbuli wewe ni kocha mathalan, lakini at the same time wewe ni wakala wa mchezaji. Kwa hiyo hapo utaona ugumu wa kazi yako. Mchezaji huyo unamfanyia wakala yupo katika timu yako, unadhani utatamani akae nje? Atacheza tu hata kama uwezo wake mdogo. Sasa wewe unaweza kuwa mwandishi wa habari au mchambuzi, at the same time wewe ni wakala wa mchezaji. Mchezaji wako akiachwa, wewe tayari nongo unailetea klabu na watu wake, which is totally wrong. Hiyo alosema washabiki wa Young Africans walifanyiwa pale na mchezaji wake, hakuna mahali aliporusha clip. Ni maslahi binafsi, unaweka maslahi binafsi. Guys, mimi jamani, kuna wakati mnanionaga mkorofi, lakini mimi sio jawahi kuwa mkorofi. Wote mnanijua very friendly. Lakini when it comes kwenye taasisi sina urafiki. Nitukane mimi, ukinitukana mimi sikujibu, nakuona mwenda azimu. Hii taasisi ya Yanga haitadharauliwa. Mwisho tutajibu kila jambo. Mtu sijui, unajua kuna mtu adhani kwamba kapata platform amekaa anazungumza, basi anadhani kwamba anaweza tu akasema chochote akaandika chochote ukaidharau kwa maslahi yako. Mchezaji wako kama riski imeisha, imeisha. Imeisha. Unaichukia Young Africans bila sababu, unaochukia mara utamsema Hersi, ukimaliza utamsema Bumbuli, ukimaliza Haji Manara, wewe mambo yote mabaya ni ya Yanga. We are Yanga. Hii ni Yanga. Hii sio, hii ni Yanga. Mwambieni hii ni Yanga. Huwezi kukaa tu. Kuna juzi kuna mchezaji wa Simba kapewa red card, yellow ya pili, kapiga ngumi. Clip ile yenyewe tumeona kaweka ngumi. Lipi baya zaidi? Alosema Bumbuli na ngumi kupigana uwanjani. Hatuwezi kuweka interest binafsi kwa sababu ya chuki zako kwa klabu hii. Umetaka umeneja, umenyimwa, umetaka ukatibu, umenyimwa, umetaka usemaji, umenyimwa. Sasa matokeo yako na hasira zako kwa ajili jamani ndio nilomwajiri mimi. Sasa tunakwenda kuanza ligi kuu. Na leo mnafahamu timu imeondoka kuelekea manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Ameondoka kambi wachezaji 25 na benchi zima la ufundi na baadhi ya viongozi. Na sisi wengine kesho tutakwenda kuungana na kikosi. Leo kwa sababu ya mkutano huu ilibidi tuahirishe kusafiri pamoja na timu. Tunakwenda kuanza ligi kuu. Wote tunajua wana Yanga, miaka 4 mfululizo hatujashinda taji hili la ubingwa wa ligi kuu. Kiu kuu ya mwana Yanga safari hii haikuwa jambo lingine lolote isipokuwa kushinda hii ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA, Mapinduzi Cup. Ndio mataji tuliobaki nayo matatu. Moja tumelishinda juzi, moja sisi tunalitetea, mawili wanayo wapinzani wetu. Na haya ni mataji mama ya mama ya Yanga. Mataji mama kwa nini? Wote mnafahamu Young Africans ndio club ambayo ina mataji mengi kupita klabu yoyote Tanzania, hususan hili la ligi kuu. Sasa miaka 4 kwa ukubwa wa klabu hii ni dhambi kubwa kuendelea tena mwaka mwingine kusubiri, itakuwa ni dhambi kubwa. Benchi la ufundi na wachezaji wanajua mahitaji ya wanayanga msimu huu. Kwetu sisi kila mechi itakuwa ni fainali. Ubora wa wachezaji wetu hamna mtu anaweza akadoubt. Walikuwepo watu wawili watatu tulipopoteza mechi na wa Nigeria wakaandika andika, Na kuwaponda wachezaji wetu na kuponda benchi letu la ufundi, lakini wote mnajua uwezo wa wachezaji wetu, kila mmoja ameona, kuanzia Juma Shabani, kuanzia Shomari Kibwana, Diarra. Hapo kuna wachezaji wengine upande tu wa huku kulia na kushoto wako nje, na Brighton Mustafa Mwalimu, lakini pale katikati shughuli imeiona ya Mwamnyeto na Dickson, lakini bado kuna watu wako nje kina Ninja pale mido pale, ukija ndio balaa. Mukoko yuko nje, lakini kaanza Bangala holding pale pamoja na Aucho. Yule Aucho ni kama master hivi. Wale mnaopata kumuona Charles Boniface Mkwasa, kocha wa zamani wa Yanga na timu ya taifa akicheza, ni ile ile anafanya, piga mashimo matupu, ile accuracy yake huwezi kuipata sehemu nyingine. International midfielder wa Uganda, the Cranes, kwa miaka mingi ana experience. Bangala ni super holding. Wakati mwingine wanamchezesha wale wa Kongo, wakati mwingine anakuja kucheza central defender, wakati mwingine anakuja kucheza holding. Lakini bado kuna Tonombe yuko nje. Kazi ya Feitoto ilikuwa ni failasufi wa Arabu wanasema. Ananyumbulika, anadarisisha, hachezi. Kuna mtu anacheza mpira pia anatoa darsa. Kama unaona wale maustadhi wakikaa kwenye madrasa, wanadarisisha darsa, mtoa anasema anafanya hiki, anaingiza, anatoa. Alikuwa kama anaunyumbulisha ule mpira. Akaenda huko pembeni kina Jesus, kazi yake mmeona. Lakini pale tuna watu Makambo na Mayele, hebu fikirieni. Lakini bado kuna Saido wako nje. Una question ubora wa wachezaji wa Yanga. Ni kweli tumepoteza Champions League, tumetolewa, that's the football. Malengo yetu ya kutimia football. Lakini usiseme kwamba Yanga ni dhaifu, Yanga ovyo kwa kupoteza michezo ile miwili mitatu, na wengine wakahamisha wakasema nuksi Haji ndio kawaletea nuksi. Tena waandishi wengine wachambuzi. Haya, mtu anazungumza tu vitu kama ameelewa hiyo. Lakini timu imeshinda, wala wasemi Haji ndio kawaletea balaa. Ila ikifungwa Haji kawaletea nuksi. That's the pure stupidity. Lakini mimi nimesema ndio watu wetu wako na wataendelea kuwepo. Sasa tusiponde kikosi, wapondeni kina Haji, kina Bumbuli, lakini ile timu imethibitisha beyond reasonable doubt uwezo wa wachezaji mmoja mmoja na namna ambavyo timu sasa kocha ameshaanza kuishape. Sasa malengo ya kushinda taji la Ngao ya Jamii tumeyatimiza.